Wiki mbili baada ya serikali kuzindua bima ya afya ya SHA kwa lengo la kupiga jeki hospitali za ngazi zote humu nchini, imebainika kuwa Wakenya wangali wanakumbwa na changamoto tele za kukosa matibabu licha ya kujisajili. Crispin Otieno alizuru baadhi ya hospitali na kuzungumza na Wakenya kuhusu changamoto hizo.
Ni mwendo wa saa 5 mchana tunapozuru katika hospitali hii ya Bokimai eneo la Tabaka, Mugirango Kusini. Serikali imekuwa ikisema kuwa kuzinduliwa kwa bima ya SHIF chini ya mpango wa afya ya SHA, hospitali hizi sasa zimepata mwamko mpya. Ila kufika hapa tunaachwa kinywa wazi. Baadhi ya wagonjwa waliofika hapa kupata huduma wakililia serikali kutimiza ahadi ya kuboresha afya kwa Wakenya wasiojiweza. Esna Ambela ni mmoja wa wale waliofika hapa kutumia SHA, naye pia sijue pa kuanzia.
Ukienda hizi hospitali kubwa kubwa unaambiwa ukuje uanzie hizi hospitali ndogo ndogo, alafu ndio kuwe referred kuenda hiyo hospitali kubwa. Mzee alienda akapata madaktari wako wakamwambia akuja achukue hiyo marriage certificate.
Vipakatilishi vilivyoletwa hapa vimesalia maktabani tu. Wahudumu mpaka sasa hawajui jinsi ya kusajili wagonjwa hapa.
Hatuna watu ni mwenye tunaweza komplainia, manake kila wakati ukikuja hakuna mandawa, hakuna mandawa, na ni watu wengine wanaumia. Kama hii SHA imekuja, hata tuelewi venye tutaanzia. Sasa tumechanganyikiwa mahali tutaanzia.
Katika kaunti ya Kericho, taswira ni hiyo hiyo. Wenyeji wanaotegemea hospitali ya Kapkatet nao pia wakiachwa njia panda, wagonjwa wakilazimika kulipia huduma za matibabu kutokana na changamoto za SHA.
We are appealing to the government, instead of concentrating on the impeachment of Gachagua, let them work on the SHA. Patients are suffering.
Ndio nadaiwa pesa 147,000. So ndio nikaambiwa na daktari mwende kwa SHA. Hapo ndio shida iko.
Baadhi ya Wakenya tayari wameanza kupoteza matumaini, wengine pia wakilazimika kusalia nyumbani wasijue la kufanya. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Wakenya.